Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi kizuri cha Ishi Ndoto Yako. Mtozi wako kwa leo si mwingine ni Thomas Makeja Nyenzeku. Leo ningependa nikupitishe kwenye mbinu 100 za kufanikiwa katika ujasiriamali. Watu wengi wamekuwa wakiingia katika ujasiriamali lakini wanashindwa kufanikiwa, na wengine imewapelekea mpaka kukata tamaa na kutazama tena mtazamo mwingine. Utakaposikiliza video hii mpaka mwisho itakusaidia kuelewa mbinu 100 za kufanikiwa katika ujasiriamali, kwani mafanikio yanahitaji safari ndefu na wakati mwingine yanajengwa na vitu vidogo vidogo ambavyo unavifanya kila siku. Hivyo vitu vidogo ndio vina uwezo wa kukufikisha sehemu kubwa na ukaenda kufanikiwa zaidi na zaidi. Zifuatazo ni mbinu 100 za kufanikiwa katika ujasiriamali. Mbinu ya kwanza, ili uweze kufanikiwa katika ujasiriamali ni lazima uwe mwaminifu. Uaminifu ni nguzo kubwa kabisa ya wajasiriamali wengi ili waweze kufikia hatima yao au wakati mwingine malengo yao waliojiwekea. Cha kwanza ni lazima uwe mwaminifu. Dunia kwa sasa inatafuta watu walio waaminifu na wala si watu wasio waaminifu. Watu wasio waaminifu mara nyingi wamekuwa wakiangukia pua. Mara nyingi wanashindwa kufikia malengo yao ni kwa sababu wanashindwa kuaminika kwenye jamii, na wakati mwingine ili uaminike kwenye jamii na fursa zitakufuata. Wanaoaminika kwenye jamii ni wale ambao fursa zinawafuata wao mahali walipo bila hata ya wao kutumia nguvu kuzitafuta. Kwa hiyo uaminifu ni kitu muhimu kwa wajasiriamali, na wala si wajasiriamali tu, hata wafanyabiashara wakubwa, watu wenye maono, watu wenye ndoto zao, ni lazima cha kwanza uwe mwaminifu ili jamii ikuamini na ikuconnect na fursa. Lakini jambo la pili ni kufanya biashara na kujiwekea akiba. Ili uweze kufanikiwa katika ujasiriamali ni lazima ufanye biashara na uwe na tabia ya kujiwekea akiba. Usiwe unafanya biashara ambayo haina akiba. Hapo utakuwa unatafuta chakula kwa ajili ya familia yako na wala sio biashara yenye maono makubwa. Watu wanaofanya biashara bila kujiwekea akiba mara nyingi wameshindwa kufika kwenye hatima ya ndoto zao. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamekuwa wakitafuta pesa, ile pesa inatumika huo huo muda na kuisha. Wanaamka asubuhi tena kesho yake wanaenda kufanya biashara, wanatafuta pesa, lakini ile pesa wanayoipata inakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya siku husika na wala sio kujiwekea akiba. Akiba ni kitu kizuri kwa mtu ambaye ana malengo yake. Ili uweze kuishi ndoto zako, lazima uwe na tabia ya kujiwekea akiba kama wewe ni mjasiriamali. Lakini jambo la tatu ni muda wa majira ya kufanya biashara. Wakati mwingine kuna biashara ambazo zinaendana na majira. Kuna biashara utakuta inakubalika sana wakati wa asubuhi, kuna biashara utakuta inakubalika sana wakati wa mchana, utakuta kuna biashara inakubalika sana wakati wa usiku. Wakati mwingine muda wa majira ni jambo muhimu la kuzingatia kwa mtu ambaye ameamua kufanikiwa katika ujasiriamali. Utakuta kuna biashara za samaki, wale wanaotoka ziwani wanajua wakati wa asubuhi ndio utakuta watu wamelundikana sehemu kwa ajili ya kuchukua hizo samaki. Lakini utakuta kuna biashara zingine zinakubalika wakati wa mchana, utakuta biashara zingine wakati wa usiku, au wakati mwingine biashara zingine zinakubalika wakati wa saa 4 za usiku, saa 5, saa 6, wakati mwingine hata saa 10 za usiku. Kwa hiyo ni lazima ujue muda wa majira ya kufanya biashara. Tambua wateja wako wanahitaji bidhaa zako saa ngapi, na ni lazima uelewe wateja wako wanahitaji bidhaa zako saa ngapi. Lakini jambo la nne, uwe na mbinu ya kuwavutia wateja wako katika biashara yako. Ili uweze kuwavutia wateja, cha kwanza ni lazima uwe na lugha nzuri. Lugha nzuri inawavutia wateja. Wajasiriamali wasio na lugha nzuri mara nyingi wamekuwa wakikimbiwa na wateja, kwa sababu wateja wanapenda eneo ambalo wakienda wanapokelewa vizuri, wanakalimiwa ikiwezekana, lugha inakuwa nzuri, kwa wateja wanajisikia furaha kabisa. Na wakati mwingine tunasema mteja ni mfalme, mahali palipo na mteja inatakiwa aheshimiwe. Kwa hiyo basi, ili uweze kufanikiwa katika ujasiriamali wako unaofanya, ya kupasa kuzingatia swala hilo la kuwavutia wateja.
Lakini jambo la tano ni kufuta masoko